Babe. Oh, I miss you.
Sawa, babe. Nafikiri umenipitia tu tukapata lunch.
Of course.
Sawa, lakini mimi sijisikii kutoka leo. Nikiangalia ratiba zangu naona zimebana. So,
Hey. Yaani nimetoka kote huku nimekuja kukufuata afu unaniambia hutoki. Babe, mimi nimekuja hapa kwa ajili yako. Na nimekuja nikuchukue tukale lunch.
usijali. Sina kazi yoyote nayoifanya, nishamaliza kwa hiyo.
Kwa hiyo ulikuwa unanipima, si ndio?
Sasa tutoke mama. Mtani.
Okay, babe. Okay, babe.
Okay, let's go.
Okay.
Wewe, si unajua kuna mwanamke nimemwacha. Sasa hakikisha hajui chochote ambacho kinaendelea, sawa? Akiuliza chochote mwambie tu ni mama amekasirika, nimetoka na mama sasa hivi, sawa? Babe.
Chama cha wafu.
Hapa kuna tatizo. Bila kuwa makini na kukemea hili jambo, kila kitu kitaenda ndivyo sivyo. Lazima niwe mkali. Oh, nimekumbuka kitu.
Nimekuita mkuu wa wakuu kutoka miamba ya bahari. Yule kijana uliompatia nguvu za ziada amekuwa ni tishio katika hii himaya. Ninachokuomba umnyang'anye zile nguvu ulizompatia.
Wewe sio una vijana sasa, au vijana wako wamrudishe katika hii himaya, na akisharudi tu hakikisheni mnamnyang'anya ile cheni. Mkishamnyang'anya ile cheni, hakikisheni mnaenda makaburini kuichimbia ile cheni saa 9 ya usiku. Sawa? Umenielewa?
Sawa mkuu, nimekuelewa. Na nina vijana pia, lakini wale vijana hata kama nikiwaeleza vipi hawawezi kuelewa chochote, kwa sababu yule kijana yuko mwepesi sana kuelewa kila kitu tunachokifanya.
Sikiliza, lazima usikie unavyoambiwa. Lazima yule kijana anyang'anywe ile cheni. Mimi sina msaada wote.
Nahisi kama niko jela, napelekeshwa sina dila, najihisi nipo kifungoni. Oh, agizo linanikera, moyo unafura.
Ina maana nitakuwa nimesahau sindano au kwani nimeiweka wapi?
Boy, wewe bitch boy. Oh, wewe kwa shike shike ile begi mwanangu balia. Eh? Umeona pukuzi pukuzi sana mwanangu wewe. Sina kuuliza wewe. Eh?
Samahani bro, sikuwa na maana mbaya. Nilikuwa natafuta tu sindano ya kushonea viatu. Nikawa naangalia kwenye begi, huenda umeiweka humo.
Yaani sindano kushonea viatu na kwenye begi langu mimi, si ndio? Tangu lini sindano viatu kakaa kwenye ile begi? Oh, mbona tamazoea kipumbavu wewe balia wewe? Kwa nini usikusubiri rudi afu niulize kama sindano ninayo au sina mpaka nakuja na pekonya pekonya ile begi bitch boy? Eh?
Sorry bro, sikujua kama ningekukwaza kiasi hicho. Naomba unisamehe.
Yaani umenikwaza juu, umenikwaza sana bitch boy unajua. Sasa sikiza ninavyokuambia, yani next time unapoliona ile begi yani kaa nalo mbali kabisa. Yaani lione kama vile bangi na kituo cha polisi. Umeelewa bitch boy wewe? Yaani kaa nalo mbali kabisa ile begi yani.
Sawa, nimekuelewa.
Afu kuna manzi alikuja hapa. Kuna viatu alivileta juzi kati hapa. Sasa sijui alishavifuata au bado hajavifuata viatu vyake.
Alikuja tokea jana, ila alivyokuja tu na wewe muda ule ndio ulikuwa umetoka. Alinikuta ninavishona, akavisubiri mpaka nikamaliza, nikampatia viatu vyake. Ila kuhusu pesa hakuacha chochote. Aliniambia mshaongea.
Kuhusu pesa achana naye. Mimi najua atanilipa wapi tu wewe, kuhusu pesa achana naye kabisa. Tajua namaliza naye vipi. Sawa balia. Vipi lakini kazi zinaenda?
Mungu anasaidia kwa kweli, mdogo mdogo. Wateja naona siku hizi wanaanza kuchanganya changanya kidogo.
Unashaona unalipolipua.
Si umeona kazi hiyo?
Muhimu ni kukomaa tu, maana wewe endelea kukaza hivyo hivyo. Mdogo mdogo.
Chama cha wafu, hiki chama cha wafu, chama cha wafu.
Hustle
In my life sijaona tena kama we. In my life nimezunguka kote duniani. In my life sijaona tena kama we. In my life nimezunguka kote duniani. Nanipenda mimi, nakupenda wewe, tusiachane, tuwe pamoja sote. Kama jua na mawingu, twambatane mimi na wewe, panapogonjwa we tabibu, baby. Kama jua na mawingu, twambatane mimi na wewe, panapogonjwa we tabibu, baby. Ah, nimependwa tena. Ah, nimependwa tena. Ah, nimependwa tena. Ah, nimependwa tena.
Unajua nikwambie kitu Benly? Huwa mara nyingi nakuwa ni mtu mwenye furaha sana pindi nikiwa na wewe. Na hii ni kwa sababu ya upendo wangu kwako.
Hakika hata mimi najivunia sana kuwa na wewe, kwa sababu wewe ni mwanamke mrembo uliyekamilika kila idara.
Wow. Maneno yako yananifanya nijihisi ni mtu ambaye mwenye ukubwa fulani katika huu ulimwengu. Nafurahi kusikia hivyo.
Nikwambie kitu Rachel, mimi naamini siku ambayo Mungu alikuwa anakuumba ilikuwa ni siku tulivu sana. Alafu hata wale ambao huwa wanamsifu, wanamwabudu.
Hey.
Aliwanyamazisha kwanza, akaambia msubirini, kuna kiumbe nataka nimtengeneze.
Kweli.
Aha.
Jamani. Ila Benli umeanza kunidanganya. Yaani wewe ni mwongo. Yaani ndio unavyoongea mpaka unanifanya najisikia aibu. Acha bwana.
No.
Babe. Babe. Vipi, mbona kama umekosa furaha ghafla?
No. Eat baby, eat.
Kwa nini mwanaume yuko hivi? Ina maana amesahau kabisa kwamba ana mke nyumbani. Anakula na mwanamke mwingine, tena akitabasamu kabisa. Binadamu ni wasaliti sana.
Wewe kunguni, ulihisi hatutakutana sio? Siku ile ukaamua kunishow dharau mbele ya mke wangu. Bro, milima ndo haikutani, ila binadamu tunakutana. Sasa wewe endelea na hizo dharau zako, ila kuna siku nitakufurahisha na nitakuonyesha mimi ni nani. Take this one. Take it.
Mera chama cha
Bebe, mbona unaonekana kama huna amani? Nilishakwambia usiwe na hofu, hapa ni kwangu, na kama nilivyokuambia awali, mimi nataka uhamie hapa tuishi wote.
Hapana, sio kwamba sitaki kuja kuishi na wewe hapa. Natamani sana kukaa karibu na wewe. Ni vile tu bado nina mashaka.
Ina maana uniamini? Mimi sio mjinga kukuleta hapa ujue, na ningekuwa na mume nisingekuleta hapa.
Hadija, wewe ni mwanamke mrembo sana. Hiyo ndio inayonipa mashaka kwenye moyo wangu. Sio sawa kwamba eti tumekosa mwanaume wa kukuhudumia.
Nikutoe tu wasiwasi. Mimi nina biashara zangu kubwa tu, aliniachia mali ya mume wangu.
Sawa, kwa sababu umenihakikishia. Nikutoe tu mashaka. Kuanzia leo nitakuwa na wewe hapa.
Kweli baby? Kweli. We Samiri, ndio ulivyofunzwa shuleni kwenu hivyo? Ukiona watu wazima badala ya kuwasalimia unawakodolea macho. Tena kwa ujeuri umebadilisha mpaka channel. Samiri, naongea na wewe.
Joel,
Anakufahamu wewe?
Sijui kanifahamia wapi.
unahitaji kujua nimekufahamia wapi? Wewe ni mwanaume na huyo ni mama yangu. Unadhani kuna jambo unaloweza kulifanya nisilijue?
We Samiri, maneno gani ya kuongea mbele ya mgeni? Samiri, umeanza ujeuri wewe.
Mama, siwezi kumheshimu mtu ambaye anahitaji kutumia mali za baba yangu kizembe tu.
Usijali baby. Ni mtoto tu yule. Yaani mchukulie tu kama mtoto, usijali. Kuwa na amani. Sawa? Changamka bana. Sawa?
Hiki chama cha wafu.
Wewe vipi, mbona unaniangalia hivyo? Nimekuwa mgeni kwako leo au nimekuwa mpya? Hebu endelea na shughuli zako.
Benli, mume wangu, kuna jambo nahisi haliko sawa hapa. Ni kuhusu mdogo wangu Tony. Toka ameondoka ni muda sasa umepita, sijui alipo na hata simu yake haipatikani. Nahisi kama kuna jambo baya limemkuta.
Kwa hiyo hapo unahitaji mimi nikusaidie nini? Nikusaidie kuandaa kaburi lake? Kwa hiyo yaani umekosa kweli point za kuja kuniambia mpaka uanze kuniambia mambo yasiyoeleweka? Au umekuja kuniambia mimi kama nani sasa? Askari magereza, polisi, mgambo?
Kumbuka wewe ni mume wangu, jambo linalonihusu mimi na wewe linakuhusu pia. Yule ni mdogo wangu, siwezi nikakaa kwa furaha ingali sijui yuko wapi, anakula nini, analala wapi. Na nikikuangalia huna hofu yoyote. Hiyo roho mbaya utaacha lini mume wangu?
Nyamaza mpumbavu wewe. Okay, kwa mimi na roho mbaya sio? Basi ichukue kaipake rangi ifanane na yako, alafu ukimaliza niletee yako. Sitaki kusikia chochote kinachomhusu mdogo wako. Mimi sijamleta mjini hapa, wala sikukutuma wewe ndo kamlete. Kwa hiyo hakuna chochote cha kwake kinachonihusu.
Sawa kwa yote unayozungumza, ni dhahiri unaonyesha ujali kwa lolote, Huna hata hofu na mimi. Lakini naamini ipo siku moja tu. Siku moja tu, narudia tena Benli, utakuja kujutia kwa haya. Japo nakuombea sana kwa Mwenyezi Mungu, hata siku moja uje na furaha, sura yenye furaha mbele yangu.
Unajua ndo maana kuna muda huwa sitaki kurudi humu ndani kwa sababu ya haya mahubiri. Wewe unamjua Mungu au ndo shobo? Mungu ashakuletea kitanda? Mungu ashakuletea chakula? Ile gauni lako ulovaa Mungu ndo alikununulia? Unamjua Mungu wewe? Endelea kufanya mahubiri yako. Pumbavu.
Nahisi kama niko jela, napelekeshwa sina dila, najihisi nipo kifungoni. Oh, agizo linanikera, moyo unafura, nahisi nipo kifungoni mimi. Ay, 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 ay. Chama cha